Dada wewe. Tulia kwanza.
Sasa wewe tulia kwanza nifunge.
Kwani nimefanyaje?
Ngoja.
Eh? Mimi nimefanyaje kwani?
Unatafuta nini huko?
Na mbolea
Mbolea gani?
ya shambani ndio nimekuja kuweka.
Ah, kunaweka mbolea hapa hapo ndio unazoea. Unaenda nayo shambani. Kwa maana mbolea unakuja kuachia hapa hapo ndio unabeba.
No, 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 no.
Kwa mbolea ya shambani baada ya kutengenezea nyumbani kwako unakuja kutengenezea hapa. Unashusha hapa mbolea alafu ndio unabeba kupeleka shambani eh. Sasa hauna hata aibu
Ngoja kwanza kakaangu, subiri kwanza.
Eh, nini?
Hili shamba ni la kwangu.
La kwako wewe. Ah?
Kwa hiyo nina haki ya kuingia na kufanya chochote kwenye shamba langu.
Mimi ndio mlinzi wa hili shamba. Niliambiwa niwe nalinda.
Nani kakwambia?
Kuna dada mmoja ndio kaniambia niwe naangalia angalia.
Au nyinyi ndio mnaiba kwenye shamba langu eh?
Imani ya kwako?
Unavyoongea unielewe.
Ah, ngoja. Ah.
No, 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 no.
Matunda yanaona kila siku unapika makokoni yanaisha. Njoo, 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 njoo hapa wewe kaka wewe.
Kumbe la kwako.
Umemeza matikiti manini wewe alafu sijui upoje watu wa huku. Yaani uwezi mnaiba kila leo. Sasa mtu shamba lako mwenyewe unapangia masharti ukojoe, usikojoe, sijui uibe usiibe ni vako. Ina maana vitu vinaibiwa ibiwa huku.
Habari, naitwa Recho. Nataka nikupe dili ya kujishindia mamilioni ya pesa na chukua tano. Ni rahisi sana kwa M-Pesa, piga nyota 150*00#, okay. Kisha chagua 4 kulipa kwa M-Pesa. Chagua 4 tena kuweka namba ya kampuni ambayo ni 800888. Kisha weka namba zako tano za bahati ikianzia na herufi T, alafu weka dau la shilingi 1,000 au zaidi. Kisha ingiza namba yako ya siri alafu bonyeza 1 kuthibitisha. Chukua tano, mamilioni haya hapa.